Up guys, welcome to the EAST SIDE PODCAST. Subscribe, like, share. Hapa ndio si piga riba na mbogi. Rada mse.
Safi, ko best kabisa.
Kwa fiti kabisa. Hata mimi niko bie.
Aha.
Ni another episode, special episode.
Brother, tumefika episode
Hii itakuwa episode 18.
zimekuwa mingi mpaka jo manze, episode number 18, wagwan.
Ni mingi mbaya. Wagwan wagwan.
Aha, subscription inaendeleaje?
Iko fiti, iko fiti.
Wasee wana watch, wana subscribe.
Wana subscribe, wana comment, wana like. Yo, tuendelee to keep up your interaction, iko fiti.
Thanks manze, tuna appreciate sana. Umecheki pia tukiwa tu kabla tutoke CBD, umecheki historia wanataka kuhamisha National Archives.
Yeah, archives.
Yeah.
By the way, nini nakuanga ndani?
Ni kama historical site. Okay, kuna documents cheki.
Hizo madocument, tuseme constitution za kitambo, manini.
Yeah.
Oh,
So place tu ukitaka heritage ya Kenya una book visit hapo.
unaingia.
By the way, unaweza fanya online ni 50 bob.
Oh.
E-Citizen, yeah, una book entry. I think for citizen ni 50, for non-residents ni 200. So unaweza enda hapo ukapiga research. Kuna pia Mumbi Gallery hapo ndani, unaenda unajionea tu vitu.
Ushaishia?
Eh.
Nafaa kuwa nikitembea hizi base.
Wewe ulikuwa unafikiri ni nini iko ndani?
Mi nimeenda tu museum. Mi hata si
Ama tu wewe unaitumianga kama landmark, eh?
hiyo ni
Hiyo uko wapi tupatane hapa archives.
landmark. Tupatane hapa archives eh. Hapo ucheki hii side ya metro, hii side ya gari za nini za Juja.
Eh. Eh. By the way, inakuwa ina serve kama one of the landmarks jiji.
Yeah. But hiyo ni landmark fiti sana. Hata wasikianga Mr.
So
Price hapa archives. Okay sawa. By the way kuihamisha I think si fiti.
kuna vile wamesema ataihamisha wapeleke to a quiet place.
Hapana. See, it's a place that
Sasa hapo quiet ndo sijajua ni wapi.
Bomas wanasema wanabomoa. Tena hiyo nahamisha rada. Nani anataka kugrab hapa piece of land?
Hapo ndo sasa swali kubwa iko.
But I think better to maintain hivyo. Unajua the fact that kuna building kirefu pia ina provide nini wasee kutulia hapo around.
Yeah.
Na hakuna shit inafanyika kwa hiyo building mostly sana. Hata kama wasee wanakaa si ile nini sana. Juu sasa iko
But maybe wanataka hiyo building ikuwe used for like, unajua hiyo before it was I think ilikuwa commercial bank, cause ukicheki nimekuwa nikiangalia angalia stories za hiyo archives.
oh, before ilikuwa commercial bar.
Yeah, ni building ya 1930, imekuwa hapo since long. Ilikuwa commercial bank, then ika transition wakaiweka kama National Archives.
Oh shit.
Actually the full name ni Kenya National Archives Documentation Service Center, kitu kama hiyo.
Command center.
Ah, we command umetoa wapi?
Nataka kuitwa command center.
But kuna documentation something hapo.
Ah.
So maybe watai rebrand ikuwe something else, then hizo vitu ziko ndani zipelekwe to a quiet place.
Hapa. Ipeleke man quiet. Yeah, sikia wamezi combine museum. By the way, me all these places nimeenda museum na Nairobi National Park peke yake. All these other places nitakuwa National Park inakuwa interesting.
Kisha ulikuwa umeenda kwa nini National Park?
Unajua tulikuwa tumeenda hadi na kibasi na wazungu. Nimeshona. Nakumbuka tulikuwa na bro yangu Azizi anawaona.
Ukiwa shule ama on your own?
Siku moja tu tulikaa tu. And then naye kuja na idea bro yangu kaniambia tuende Nairobi National Park. Ni how much? Hata mimi naambia mimi hata sijui. Tukasema acha tuonyeshe mzae hapo, tukatoanisha kujenga madu. Tukaishia. Baadaye tukalipa entrance I think Roabe, alafu mna board kibasi. Naenda hivyo pole pole.
Na wazungu.
Na wazungu tu.
Mbona ukutafuta visa hapo msee?
Ai mtu wangu, hiyo nilikuwa high school. Sasa hiyo mimi hata nashindwa rada tunakuja hata mimi niko namuuliza tunaenda kudu. Ambe zi animals ni park. And tukaishia baadaye tukacheki ni kitu interesting. Juu anaishia ukisimama ana explain vitu.
I think nilienda pia. I think around 2016, 2017.
Nimeshia huko ndani.
Nilipiga laps tu hapo.
Lakini mimi kitu nataka ni ile ya Mara. Alafu kuna kile kihoteli kinakuanga tu huko ndani. Alafu bed iko mahali exposed kidogo.
Yeah.
Hiyo iko mbaya. Kile National Park huko alafu natulia hapo.
Hiyo ni fiti.
Ni bako fiti.
Nimecheki by the way Mara juzi. Hiyo inaitwa World Beast Migration. Inaendelea.
Yeah, I think inaendelea.
Na matourist hapo wame disrupt hiyo zikicross, so ikakuwa ni kama wana
Wanadu nini?
hiyo video ili circulate sana. So ikakuwa ni kama mnazichanganya zikaanza kurudi.
Ikakuwa pia ukicheki ni unajua hizi ni wild animals pia zinaweza turn wild.
Na by then na instincts pia zina zikicheki threat zinatana.
So hiyo hormone inakuwa release, then zina turn into beast.
By the way, na nani walikaa kanotice hiyo kitu? Ati by the way unajua hawa wanyama kuna time wanavukanga hii side. Alafu tena ndio wanarudi hii side.
No, ni patterns tu. Kama uko hapo unaweza like observe.
Ama mna notice aziko zilienda kumbe ziko ile side ingine, after some time zimerudi.
Yeah, zilienda wapi? Yeah.
Then kwa ni kitu interesting sana.
So ni kama condition pia in them. Najua ikifika hii time of the year we have to,
Lazima tunaishia hivi. Na vile mingi umado hapo na macrocodile nini malayo.
yeah.
Kwa hiyo kitu ni survival.
Yeah. Si inaitwa ecosystem. Hiyo survival mode, yeah.
Na lazima by the way, lazima hiyo nini yote irotate hivyo food chain.
Yeah.
Hapo na hapo lazima. Na chiki pia Samidoh ameamua kuhang the boots.
Yeah. Finally wamekubali resignation yake.
Nasema amekubali resignation yake.
Kwa nini walikuwa wanakataa?
I think haikuangi that easy kuresign.
Yeah.
Watakusumbua kidogo.
Wanataka kusema wameinvest.
Tumeinvest na wewe, tumekutrain at your inaitanga prime, tunataka kupe resignation. Siri zetu najua zote.
Yeah, kuna so much anyway to consider before they let you go.
Si ndio? Sasa hata kuna mahali niliona wakisema atakuwa MP place ingine.
Wa wapi?
Wasemi ni wapi? Nikashindwa ni wapi.
Jana ulipiga story na by elections.
This ali by elections za nini?
Za wapi?
Hata sijui ni za wapi. Zenye Gachagua anakuja kufanya, hata sijui ni za wapi.
Ah.
Ni all these places MCA something ilifanyika, ma MP hizo all those places, ama watu walipewa job wengine na gava wana need kufanya election, all those places. So inakuwa ni, but sidhani kuna any place na huko
So, but hiyo party yake iko registered, eh?
DCP.
Eh.
Yeah, DCP iko register.
So iko na
Yeah, iko na nominees, candidates, wanachama eh.
wanachama. Wanaitwaje kwa kizungu?
So wanaitwa nini?
Party members.
Party members eh.
Yeah.
Kwa kusema nominees.
Nominees.
Iko na party members by the way, na wasee wengi watakusimama.
Uh-huh.
But sasa shida ni unajua huwezi tuletea new face. Tuambie huyu ndio mzuri azizi.
Yeah. But no. There's nothing wrong with new face. Actually, hapo ndo ama what do you mean by new face?
Mi namaanisha hivi. Juu saizi DCP ndo inasema hii mlima yote. Sasa utulete tu msee yote utuambie sasa mimi nataka mchague huyu. Zi. Tunataka msee tunajua hii area. Unaona? Wacha tusikize ana sell nini.
Mse mnajua as in amekuwa kwa politics.
As in hata tuseme hata hajakuwa kwa politics.
Aha.
Unaona? Juu hii time kunaweza kuwa na ase tuseme msee aliyekuwa last time nilikuwa independent.
Yeah.
Unaona? Saizi ule msee alichaguliwa tuseme either ameenda kwa baba ama ameenda kwa Kasongo. Na cheki amepewa kazi.
Kwa baba, unajua ukisema ameenda kwa baba unaweza sema amededi.
Sasa whatever happened, hii nini iko vacant, si ndio? Mimi nilikuwa independent.
Yeah.
Yes, huyu msee alinishinda. Mimi nakuja na sell nini yangu, manifesto yangu, unaona? Manifesto nakuja na sell yangu. If either nitajoin Riggy G ni sawa, ani nominate na chama yake ni sawa, but either ni still nikimaintain mimi nitakuwa independent hadi saa hizi. Sasa Riggy G akuje na msee mwingine mpya aseme ni aju ndio nataka. Amjui yes ni nini nini, acha auzie manifesto.
Okay, but hafai kuambia wasee nataka huyu. Okay, nawapatia huyu. Kama mtakubali manifesto yake itawa nice, msikie iko fiti, it's your choice. Unaona?
Sasa I don't think yeye anapenda hizo. Okay, yeah, inafaa iko hivyo, wacha tuseme iko hivyo. But yeye anakujanga huyu ndio tunataka sasa asimame member of parliament wa hii area.
Sasa nataka kusema
Mnamtaka, acha wasalimie.
vile God ali appoint Moses to lead the sasa yeye anataka ku appoint huyu msee our lead.
Exactly. Sasa anafanya ni mimi naleta huyu msee our lead kama MP wenyu.
So nyi tu ni kumvote in.
Mumfollow tu. Huyu mumvotie in.
No, I think sa tunafaa kutoka kwa hiyo that kind of politics yenye the party leaders anatuambia tunafaa kuchagua nani. Unajua, okay, kama uko na party members, okay, walete, kuna ile au nominees, then kuna ule atachaguliwa ndio now to proceed aende kwa ballot, unaona? So walete, okay, tusikize manifesto yao, tusikie wanatuuzia nini, sawa.
Then we'll choose the right one, then ata proceed kwenda kwa ballot. Then from there sasa si hizi chama zingine pia ziko na yeah, wase, so tuta choose among them.
Ama Ya, na wasee wao.
Nacheki, yeah.
Tujue ni nani. Ama kama hamna candidate, hii area hamna msee kama DCP. Endeni kwa ground. Nacheki. Nani anaweza wafanyia kazi? Unajua kuna already kuna wasee huko chini wanasema ni aje mimi nitasimama hii round. Na niliwaambia last time huyu msee hawezi. Si mnaona hawezi. Aliwaambia barabara iko wapi? Unacheki kuna wale always last time nilishinda. So nitachomea huyu mwenye alinishinda.
But hawafai kungoja kuje. Wewe kama una feel naweza kuwa leader, jitokezee.
Sasa ndio nasema already kwa ground mimi nazoza, unaona?
Yeah.
Mimi niko kwa ground nawaambia round hii nasimama tena. Na ule msee mulipea ndio huyu na hakuna shida nado. Hata hakujangi, unaona? So DCP ndio nasema DCP sasa wanaenda kwa ground.
Yeah.
Kwa hii area hii ni nani? Mnacheki ni kama atakuwa nani anapigania hii kitu. Juu inaanzanga hivyo tu pole pole. Msee anatokea na bonga, unaona? So by the word of mouth ina spread na nia ni kama atasimama.
Yeah.
Unacheki. So hivyo hata DCP wakikaa mtuletee mtu mpya. Mnakuja tu kuchukua msee mmoja among us mwenye tunajua.
Msee tunajua na msee amekuwa akiexpress his desire kuwa leader.
Msee amekuwa aki express desire kuwa leader huku.
Yeah.
Unaona? But si msee mnatuletea. Hiyo iko much better. Juu hata tukimsimamisha huyu mmoja, si msee mniu kwenyu. Nasema by the way na huyu boy alituambia last time. I think hii time tumpe. Nacheki hiyo itakuwa much better. Hakuna introduction mingi, anakuja tu anajua vile ulikuwa unazoza last time, cheza hivi. Je, chomea huyu jamaa mwingine ambaye utafanya.
Ah, iko sawa ikiwa hivyo. Yeah.
So sijui kama Samidoh anaenda kwa politics ama anataka kuconcentrate na toxic love kidogo. Za tupigia nini? Baada kwa ngoma zingine moto moto hadi za kizungu unajua toxic love. So ameresign hapo. Acha tucheki vile itakuwa. I seems wamekubali kumwachilia tu roho safi.
Eh, mfito acha apige shughuli zake pia.
Usanii ina do, I think.
Kuna pesa.
Hizo club ulikuwa unacheki almost dead. Hata unashangaa.
Ashapiga, amepiga show huku Doha sana, si ndio?
Ana nini ingine? Amepiga huku mara kadhaa, amepiga huku mara kadhaa.
So yeah.
Na hizo zote ni maziwa zikai.
Shaenda moja.
Huku zi. Hata mta sijaenda show yake.
We, kuna clip zilikuwa zina circulate sana, nikaa nilikuona hapo ukipigania wamama.
Zi. Mimi Mugithi nishaienda, nilienda Shark Palace moja Kiambu.
Ya nani?
Hiyo huyu msee hata sijui alikuwa ni kina nani.
Huku ama mtaa?
Mtaa.
Oh.
Hiyo hata ilikuwa ni harusi. Hii party after wedding.
Yeah.
Ndio tulienda hiyo hotel. Sasa tukasema, sio harusi hata sijui wanaenda wapi.
Eh, manze huenda harusi pia.
Mwanzo tulienda hiyo harusi kama 10 years ago. Sasa hiyo tumeenda, sasa kuna hiyo after party. Tukaambia sijui kwa hoteli gani. Si kuenda tuwaoni. Tukaingia kwa club hapo. Wakacheza mugithi, tukaitisha ma drinks, food, tukatulia. Na hii ingine nikaenda, time ingine nilikuwa mtaa. Hiyo nilienda ya Tony Young. Huyo at least alikuwa ndio anasema sema.
Yeah.
Tukatulia tulia kidogo, nikajitoa. But ya Samidoh bado sijaienda. Maybe inshallah.
Nakwanga na drama. Juzi nimeona pia mafans hapo wana show love design ingine.
Yeah. Wanadai aje? Ile nini, dem fulani hapo kwa stage.
Eh, eh, eh.
Manze hizo zinakuanga. Alafu unajua kuna ile time inafika midnight. Sasa kwa hii ni ya watu wazima sasa.
Yeah.
Ni kama sasa hata tasema nini? Hata sijui. Sasa unapata mosi ako na dem, kuna dem fulani walikuwa wanapiga na yeye. Samidoh na huo dem.
Yeah.
Ni kujibizana sasa, kupelekana. Aya, inashika lakini ya watu wazima peke yake. Unapata yes inashika na wasee wewe wana sing along na wanakata.
Yeah.
Unajua sasa hapo ukicheki tena wamesimama sana, unakula break. Najua zi wakunywe. Njoo hata manager wa club atakwambia zi wase wakati.
Eh.
Tuache watu waketi.
Ni kulamba chupa tu analamba.
Unaanza kucheza kitu boring, wanarudi kwa viti wakiitisha wakiitisha, unawarudisha tena na kigosho.
Eh.
Baada hapo hivyo wanaingizanga fiti sana.
Strategy.
Lazima huwezi kuja wase wote washinda wamesimama. Na wanataka tukulipa, tunakulipa na nini? Kwa sababu wameshinda kama wamesimama.
Yeah.
Baadaye pia nani nacheki Traore alisema French wakanyange nje.
Ibrahim. Ibrahim Traore. Eh. French wakanyange nje. French imekuwa one of the official language there, right?
Yeah.
So imetolewa.
Yeah, I think but they pia wametoa hiyo language.
Yeah, imetoa French as official language in Burkina Faso. Yeah, which is a very very ni move ingine great sana. They ni kudecolonize minds za Africans.
Nimekuwa nikicheck hiyo kitu.
Ni colonization your fucking mind.
Okay, walitucolonize. Sawa, so tunataka nao kuanza kudecolonize hizo mentality tunakwanga nazo ati they are superior, everything from them is superior. Nimekuwa nikicheck hiyo kitu sana, ni kama hatujiamini, unaona? So mzungu akisema kitu, hata kama ni wrong, like we are all in agreement, yeah, by the ah shit.
Ndio na by the way. Na unajua wengine wanakuanga hata huko kwao hata wametoka sijui wapi.
Yeah, huko kwa anaweza kuwa ni useless, alafu aikuja hapa anawang'aria, mnaanza kufeel.
Ndio sasa inakuwa ndio kusema. But then ni kweli hapo.
So pia I think wasee anafaa kuwa trust your ability na cheki as person, si kuona ule msee. The difference between si na wasee tu ni skin color.
Yeah, kuna vitu vingine.
We all bleed red, nacheki.
Abilities zingine zote tuko same. Eh.
Some in other ways unapata you are able more than that person, unaona? But since anaongea kizungu fluent, una feel like hiyo mentality tumegrow nayo, tukiambiwa, "Oh, everything good comes from the white," na but Haile Selassie was a black man, unacheki?
Na skin. Hata Jesus. Hata Jesus tu alikuwa tu ni white. Yeah.
So wasee waanze kujitambua, like to start believing in your abilities, trusting your abilities, wache kubelieve kila kitu. Na huyu msee anafanya fiti, and I wish all other African leaders wanaweza follow the same path.
By the way.
Yeah, amegenerate so much wealth in that short span amekuwa in power, na inatoka tu within, unacheki?
But ameanza kuichange, ah?
Si ati anaenda kuchukua loans kama msee wetu, no.
So tuseme hizi nini zinatoka within. Tuseme mna mine gold.
Ni resources, exactly. Why do you think Kenya kuna corruption?
Unajua hizo tu mine shit.
No, it's not about mining. Angalia resources tuko nazo.
Tuko nazo. Haya, tuseme kama nini?
Okay? We have so many resources msee Kenya.
Tutumie tuse.
Even angalia county wise, angalia Kiambu, what they are producing. Sawa, kuna coffee.
Coffee.
Sawa. Hiyo coffee inaweza benefit wasa Kiambu, inaweza benefit country as a whole. Nacheki.
Okay, so ni
And another county wana produce this, wana produce this. Mbona tuna import mahindi kutoka sijui Brazil, sijui kutoka wapi?
na rice by the way shuge.
Na Kitale iko pale, rice iko pale Mwea. So the thing is there is no equality when it comes to the distribution of the resources ama allocation. Na sasa unapata wenye tuko nje ya system tuko na hii mentality ya nikiingia kwa system pia mi nitafanya hivi. Angalia sahii young people wenye wanatoka shule. Okay, now things are changing slowly, but hapo before kidogo tu ulikuwa unaona kila msee ana aim kufanya procurement. Why? Niko na kazi nako kwa county, niko na kazi nako kwa gava, so ataniingiza hapo, akishanieka hapo tunawanyorosha pale kwa tenda, unaona?
Tansukumia katenda. Hatu deliver shit.
So because of that, wenye wako kwa system wamejichukulia kila kitu, mwenye ako nje, the common mwananchi, they are not getting the easy resources haziwafiki. What is made for bursaries ya watu wasome, ma MP wanajichukulia.
By the way.
Yeah, zikikuja kufika watu wanashinda huko wakitafuta pesa, msee ashajiekea, unaona?
Ndio watu washinda kwa ofisi wakibeg.
So that's the reason corruption iko Kenya. But trust me, if there is that equality, like equal distribution of hizi resources, kama ni CDF ina benefit the constituents, unaona?
Na what hivi kue ECDF ni ya shule? Since president
Ni ya constituents, inaweza kuna ya shule bursary, kuna ya kufanya developments kwa constituency, unaona?
constituency, si ndio? Oh,
So wananchi wakifanyiwa hizo shit stuffs zote, hakutakuwa na hii greedy manini nini, cause umeridhika mali huko, unaona? So that's the reason. So that's the thing he's doing.
Ah.
Anatumia resources kuempower the people, kugenerate wealth.
Ndio nilikuwa nashindwa.
Hii wealth inaenda back to the people.
Ndio nilikuwa nashindwa. Sasa tuseme Burkina Faso wako na gold. Mna mine gold. Lazima muuze hii gold. Wao wanapiga biz na watu wengine. Tuseme ni France peke yake wataki.
Yeah.
Oh, yeah, yenyewe iko sawa.
Na by the way, mbona mkuja mtucolonize, tunaongea Kifrench sasa, lakini sisi kukuja France mnataka tushinde kwa embassy na hamtaki kutupea visa bado.
Mm. Mm. Yeah. Eh, mm.
Unashindwa ni ya nini France French tunaongea? Tunaongea tu lugha yetu huko na tumetulia.
Yeah. Kuna I don't remember the exact thing Ngugi wa Thiong'o, the late, rest in peace, alisema kuhusu hizi mother tongue ama local languages. Naona ni kama empowerment. Naona kuna wase who feel shy kuongea their mother tongue, but according to mse it's such a great deal, like kuweza kuongea your own mother tongue.
Mother tongue,
Naona? Yeah, so ye anataka wasee sasa instead of French being official language, hizi indigenous languages zikuwe zireplace hiyo stuff.
Nini?
Naona kama ni Kenya tuachane na Kizungu
Tuongee Kiswahili.
tuongee Kiswahili. Okay, Kizungu ni official.
TZ. Kizungu kabeta.
Why is it official? Because we are British colony ama?
Colonies, yes. But sasa unaona, imagine hiyo kama TZ.
Okay,
Ni mwaka oh, una nidhamu eh.
okay, but okay, yeah, tunaweza adopt Kiswahili because no, it's just an example. We can adopt Kiswahili because hatuwezi ongea ni national.
Ni example. Yeah. Ah, si Kiswahili ni national language, ni mbili.
Yeah.
Yeah. At least ni mbili. Kizungu na Kiswahili inakuwa ni mbili.
Kiswahili sio official. Official ni ile lugha utaongea kwa ofisi. Ukienda kuomba kazi unaenda kuomba kazi na Kiswahili.
Yeah. Yeah, see, you have two national languages.
Kuna national language na official language.
Kenya pia Kiswahili ni official.
Official.
Yeah.
Wala, najua ni national language but hapo kwa official.
Yes, official.
Okay.
CV hukujaandika CV ya Kiswahili?
Ah, sijaiona msee.
By the way, ni hapo kwa job ni Kizungu.
Ni Kizungu mostly, but I think yeah, Kiswahili pia inakubalika.
Kiswahili Yeah, ni national language lakini official, yeah, tuseme kama kazi tena kuja na Kiswahili tena.
Yeah, lugha ya ofisi ni Kiswahili.
Yeah.
Ujaipata na mdosi mtiaji unamwongelesha Kiswahili anakujibu na Kizungu.
Hapo unajua nataka kuconvert uongee Kizungu.
Sasa unacheki.
By the way, Kizungu ndio.
Official. So big move.
Hapo
Salute to Mr. Ibrahim Traore.
by the way anaibadilisha hiyo country.
Sana sana.
Lakini vile anaipiga unaona kama kuna time itakuja sema tufanye election. Kama mimi napiga kazi, mkiuliza election wacheni na election. But hadi stadium, si alijenga stadium juzi.
Actually if kama kila kitu inaenda fiti, why do we need to change?
Hata ni kusema mimi ndio king.
Na I'm sure kama kuna any corrupt government official ata get rid of that person. Nacheki.
Immediate.
So unapata even kutoka juu mpaka pale chini kila kitu inaenda fiti, so we don't need change. We only do change wakati kama MP wako ako performing, hata mkipiga kura si mnamrudisha tena.
Hakuko sawa.
Exactly.
So hii ni kumaanisha anaweza kuwa fiti ibaki amekaa amekaa hadi ifike mahali ambie, majamaa, wacha tufanye election sasa. Hata aseme mimi sidai, ndivyo. Sasa hii nimeona iko fiti.
Ama transition power to msee mwingine, but he's doing anafanya wagwan.
Acha tupige election kwingine. Lakini pia mimi nikaingia hapo siwezi toka. Naweza piga kazi. Yaani, mko sawa, mko fiti.
How much is much money msee? Bob Marley alisema if it takes you, like money is numbers, so if it takes you money to be happy, then you'll never be happy in life. So ukae hapo forever, at least umegather gather pesa kiasi, toka huku nje uenjoy.
By the way, wako na hapo.
Unaona?
By the way, toka hapo nje jibambe kidogo.
Pesa ni fiti, but I think there's no like enough money. So wewe as long as uko na basics na pia unaweza facilitate ukitaka kwenda kutoka home uingie coast uogelee kidogo refresh.
By the way.
Sawa hiyo.
Na shida inakuwaga ati manze huwezi enda. Hiyo ndio kitu sad.
Yeah.
Manze ndio itafuta all my life na sitaipata. Hiyo ndio kitu nakwambia yani. Imagine yani kama turipa really atakuwa. Nasema shia dido nimetafuta hivi na nikienda siwezi.
And now most cases unapata mzee mwenye alitafuta hiyo do na hiyo shida yote, akiacha wenye wanaachiwa is squander left right manze, within some years manze imeisha, nacheki.
Ah, mbaya. Ndio imeisha. By the way, hapo happiness yenyewe
Iwezi kuwa based on pesa.
haifai kuwa shit. Ni sasa.